Kabisa ya mguu au ya miguu yako. Huwezi ukakuta nyayo iko juu ya kichwa, eh?
Yes.
Lakini wako watu nyayo zao ziko juu ya kichwa.
Fire.
Tafsiri ya neno nyayo ni sehemu ya chini ya miguu ya mwanadamu.
Yes.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Sijui kwa wanyama, lakini mimi namzungumzia mwanadamu. Inawezekana ng'ombe hana nyayo ila ana kwato. Sijui simba kama na nyayo. Ninamzungumzia mwanadamu.
Yes.
Tafsiri ya neno nyayo ni sehemu ya chini ya mguu. Lakini tafsiri ya neno nyayo kwenye ulimwengu wa roho ni utawala.
Amen.
Mmoja amenielewa. Tafsiri ya neno nyayo kwenye ulimwengu wa roho ni kutawala.
Amen.
Kuna tofauti mkubwa kati ya mtu mwenye miguu na asiye nayo. Kuna tofauti mkubwa kati ya mtu mwenye miguu na asiye na miguu.
Ndio. Yes.
Tofauti wake ni nini? Ili aweze kutembea, yeye asiye na miguu atahitaji kisaidizi.
Ndio.
Halo?
Yes.
Ili aweze kufika mahali anapotaka kufika, atamhitaji mwenye nyayo.
Ndio. Yes.
Chapa ya bazuu.
Power.
Atamhitaji mwenye nyayo ili amsaidie kufika popote pale anapotaka kwenda, hata kama ni maliwatoni, atahitaji mwenye nyayo amsaidie kufika.
Amen. Yes. Amen.
Basi kama hatamhitaji mwenye nyayo, atahitaji kitu chenye magurudumu ambayo magurudumu yale yatawakilisha nyayo kumfikisha mahali.
Yes. Ndio. Yes.
Kwa hiyo kwa nini sasa tunazungumzia nyayo?
Ndio.
Nyayo inatafsiri utawala.
Amen.
Halo?
Amen.
Nyayo inatafsiri nini? Utawala au umiliki. Ndio maana nimekwambia kwa habari ya Yoshua. Yoshua 1 mstari wa 3. Yoshua anaambiwaje? Hebu tusome hapo. Yoshua 1:3.
Yoshua 1 mstari wa 3 Biblia inasema, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa.
Unasemaje? Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 11:24. Kiapo cha Mungu kwa Musa tunakipata kwenye Kumbukumbu la Torati 11:24. Nini Mungu alimwapia Musa? Soma.
Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 24 Biblia inasema, kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu, tokea hilo jangwa na Lebanoni, na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi itakuwa ndiyo mipaka yenu.
Musa anaambiwaje na Mungu? Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Tokea hilo jangwa na Lebanoni, na tokea mto Frati mpaka bahari ya magharibi, itakuwa ndiyo mipaka yenu.
Amen.
Kwa hiyo Yoshua anapewa taarifa ama reference ama kumbukumbu ya kile ambacho baba yake Musa alishapewa.
Yes.
Sasa kwa nini Mungu anatambulisha nyayo? Kutawala au kumiliki. Tafsiri ya neno nyayo ni utawala.
Yes.
Ni mahali ambapo mtu anaweza akakaa na akaonekana yeye anatawala.
Ndio.
Hakuna mtu anaweza akasimama mahali uliposimama.
Ndio.
Si kama naeleweka na mtu?
Amen.
Si kama naeleweka na mtu?
Amen.
Mahali zinapokaa nyayo za miguu yako, hakuna mwingine anaweza kuweka nyayo zake.
Yes. Yes.
Kuna watu wanielewa. Tafsiri ya nyayo ni kumiliki mahali popote unapokuwa, hata kwenye gari, hata kwenye daladala.
Amen. Ndio. Yes.
Ukiweka nyayo zako hapo, hata kama watu wamebanana vipi, atakayeweka unyayo juu ya mguu wako utamwambiaje?
Ndio.
Umenikanyaga.
Yes. Power.
Tafsiri yake ni nini? Umeingilia utawala wangu.
Oh yes.
Umeanza kunielewa sasa?
Amen.
Sasa kuna watu ni kama wako kwenye daladala, wameshaweka uhalali na umiliki, lakini yuko mtu anataka kusimama juu ya nyayo zao. Nimekuja kutangaza kila aliyetumwa kusimama juu ya nyayo za miguu yako leo ni kwa moto wa radi ataachilia.
Ndio. Oh yes.
Leo ni kwa moto wa radi ataachia. Aliyekanyaga juu ya elimu yako ataachia. Aliyekanyaga juu ya kazi yako ataachia. Aliyekanyaga juu ya ndoa yako ataachia. Kama unanielewa sema ataachia kwa jina la Yesu.
Achia kwa jina la Yesu.
Mahali popote zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa.
Ndio. Amen.
Umeshapewa.
Amen.
Kuna ile kazi umeshapewa, lakini kuna adui anajua nguvu ya utawala.
Oh yes. Fire. Fire.
Kuna adui anajua nguvu ya wewe kumiliki. Akiziacha nyayo zako zikaendelea kutawala, kuna matokeo makubwa utayapata ambayo yeye anajua na amezuia. Leo mimi nimekuja kufungua kila mipaka iliyokuwa imefungwa kupitia hizo nyayo.
Ndio.
Leo ninatangaza utakwenda kwa jina la Yesu.
Amen. Power.
Mahali popote zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa.
Yes. Amen.
Sijawahi kwenda mahali nikakuta mpimaji wa kiwanja asiye na futi akapima kwa vidole.
Uh-huh.
Halo?
Yes.
Ili ionekane anapima lazima atumie nini?
Ndio.
Asha. Kuna watu wananielewa hapa. Kuna watu wananielewa.
Amen.
Hauwezi kupima kama hauna futi. Kisaidizi cha nyayo. Hebu sema kisaidizi cha nyayo.
Kisaidizi cha nyayo.
Lazima utumie nyayo yenyewe.
Uh-huh.
Hakuna mahali mtu anapima kiwanja kwa kupitia mikono.
Ndio. Yes.
Hata wewe ambaye ulipimiwa kibarua cha shamba hawakupima na mikono, walipima na nyayo.
Ndio. Ndio. Yes.
Na nyayo zilipoishia ndipo ulipokuwa mpaka. Manake mpaka ile bahari ya nani
Uh-huh. Yeah.
ndio mwisho wa mipaka yako.
Yes.
Manake mali zinapoishia nyayo zako ndio mwisho.
Ndio.
Kuna mtu hanielewi. Mahali popote unaposimama wewe ndipo nyayo zako zilipo.
Yes. Power.
Hauwezi ukasimama hapa alafu nyayo zikawa zimetangulia.
Oh yes.
Nyayo mahali popote ulipo zipo.
Ndio Baba.
Kuna watu hawanielewi.
Uh-huh.
Nguo unaweza ukaziacha, lakini bafuni unapooga nyayo zipo na wewe.
Yes. Uh-huh. Power.
Umenyamaza, umenyamaza, umenyamaza.
Amen. Yes. Uh-huh.
Ukienda hospitali nyayo ziko na wewe.
Ndio. Ndio.
Ukienda kulala nyayo na zenyewe ziko ndani ya hilo shuka.
Yes. Ndio. Power.
Mahali popote mtakapokanyaga
Uh-huh.
mimi nipo.
Amen.
Kuna watu wamechelewesha utawala kwa sababu hawakujua nguvu ya nyayo.
Ndio.
Leo nataka nikueleweshe kwamba hizo nyayo unazozipuuzia
Ndio.
ndizo zimebeba muujiza.
Oh yes.
Labda niende mbali zaidi kama mwalimu kwa dakika chache.
Ndio.
Huu mwili tunauvika kwa vazi moja.
Yes.
Halo?
Ndio.
Hasa akina mama wanapiga tu gauni na huku ndani wanajifunika wanavyoweza, lakini sio lazima. Lakini kuna mahali pako personal. Huwezi ukaonekana umependeza kama haujazifunika nyayo zako na kiatu.
Oh yes.
Kuna watu hawaelewi hapa.
Ay, ay, ay.
Yaani vaa suti, pendeza, alafu tembea pekupeku.
Uh-huh.
Mmenyamaza.
Okay.
Mmenyamaza. Inaweza ikawa ni suti nzuri sana, lakini kwa sababu umekosa kiatu,
Ndio. Ndio. Uh-huh.
haiwi suti.
Yes.
Halo? Hebu mzee Elia simama. Umemwona huyu mzee? Njoo kabisa, panda panda mpaka hapa juu ili wakuone vizuri.
Ndio.
Umemwona?
Yes.
Hivi mke wake angemruhusu kutokea nyumbani atembee hivi mpaka kanisani?
Hapana. Hapana.
Tena hata angevalisha malapa, Angeambiwa bado unaziaibisha nyayo.
Yes. Ndiyo.
Yaani nyayo iko na heshima personal.
Yes.
Hello?
Amen.
Kuna namna nyayo inastiriwa kama sehemu zingine za siri. Umenyamaza?
Ndiyo.
Eh?
Yes.
Ili uonekane umevaa vizuri, lazima kwanza utangulize kasoksi, alafu ndo ulete kiatu.
Yes.
Sehemu za siri si tunatangulizaga vitu alafu ndo tunaleta kitu.
Amen. Amen.
Si nakupa siri ya unyayo unavyoheshimika.
Yes.
Nyayo ni kutawala.
Amen.
Usiipuuzie nyayo yako.
Oh yes.
Kuna mahali umepuuzia nyayo, ndio maana uko hivyo.
Fire.
Kumbe kuna watu naongea nao na hawana nyayo. Kuna watu wako humu kanisani wamebaki na makanyagio.
Fire.
Mimi siko hapa kuhubiri makanyagio yako, niko hapa kuhubiri nyayo za miguu yako.
Amen.
Hebu muulize jirani yako, una nyayo? Ukute hapo unachokificha kwenye soksi ni mzimu.
Fire.
Wenye nyayo waseme mimi.
Amen.
Una uhakika utapita kwenye beseni au tuone kama unazo.
Yes. Oh yes. Amen.
Sasa ukitoka hapa wewe jitoe tu ufahamu.